Wa shule za upili na vyuo KUPPET umeendelea na mgomo wao kwa siku ya pili katika kaunti za Kisii na Embu. Hii ni baada ya mahakama ya wafanyakazi kuzuia mgomo huo kufuatia kesi iliyowasilishwa na tume ya walimu ama tume ya kuajiri walimu TSC kuendeleza mgomo huo.
Huku mgomo wa walimu ukiingia siku ya pili, muungano wa walimu wa shule za upili na vyuo KUPPET umeapa kusalia nje ya madarasa. Hii ni baada ya mahakama ya wafanyikazi kuzuia mgomo huo baada ya tume ya walimu TSC kusajili kesi kotini wakitaka kuendelea na mgomo huo, jambo ambalo limetupiliwa mbali huku kesi hiyo ikitarajiwa kusikika Septemba tarehe 5. Wakizungumza wakati wa maandamano katika kaunti ya Kisii na Migori, walimu hao waliweka wazi kuwa hawatarejea kazini.
Tumekusanyika hapa kama walimu ili tuonyeshe umoja wetu, kwa sababu serikali tumejaribu waangalie matakwa yetu, lakini walitimiza jambo moja peke yake, na tunasema sisi hatutarudi shule mpaka watimize hayo matakwa.
Walimu hao wamependekeza kuwa makubaliano yaliyofanyika katika makubaliano ya pamoja ya mazungumzo, kuwemo kwa bima ya afya, kupandishwa cheo kwa walimu zaidi ya 100,000 na mwongozo wa kazi unaofuata taratibu mwafaka.
Kwa sababu ndio maana tunaambia hii serikali ya Ruto, maneno ya medical cover, lazima walimu wapate pesa yao ya medical cover ilitolewa ya 11 billion. Irudishwe kwa budget, walimu wapate comprehensive medical cover, na hatutaki cover mbili, tunataka one comprehensive medical cover. Hiyo ndio inaweza kushughulikia maslahi ya walimu vizuri. Na tumesema maneno ya promotions, wale walimu wamefanya interview more than 3 times, over 130,000 teachers mpaka sasa hivi hawajakuwa promoted. Maneno ya career progression guideline yenye tunapewa ni mbaya, imefanya walimu wana stagnate in one job group.
Walimu hao walionya wazazi dhidi ya kupeleka watoto wao shuleni, wakisema kuwa hakutakuwa na masomo na hawawezi kuhakikisha usalama wa wanafunzi kama hawatakuwepo shuleni.
Na tunaambia wazazi tu hivi, walimu wa shule za upili, secondary school teachers, walimu wa shule za upili za awali, yani JSS, hawako shuleni. Msipeleke watoto wenu shuleni kwa sababu you are not guaranteed kwamba watoto wenu wako safe.
Katika kaunti ya Narok, walimu wakiongozwa na katibu mtendaji Charles Ngeno na mwenyekiti Samson Soit walisimamisha shughuli za mji wa Narok, kufunga barabara kuu ya Narok na Bomet, huku wakitaka tume ya TSC kushughulikia malalamiko yao. Brian Tobiko, Runinga ya KU.